Amewaandalia. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 25 mstari wa 9. Itakuwa ni nini? Itakuwa kauli waliokombolewa, watu ambao waliamua kutosahau historia ya utambulisho wao, watu waliomtambua Mungu kama mkombozi, lakini kama muumbaji. Hawa watu watakuwa na kauli gani baada ya kuangalia mandhari ile? Watasemaje? Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 25, msomaji, mstari ule wa 9. Biblia inasemaje?
Biblia inasema katika siku hiyo watasema,
Biblia inasema, asema waliokombolewa katika siku hiyo watasema, tazama,
tazama, huyu ndiye Mungu wetu,
huyu ndiye Mungu wetu.
ndiye tuliyemngoja tusaidie.
Asema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja atusaidie.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja,
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja.
na tushangilie na kuufurahia wokovu wake.
Asema na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Hao watu wataitikia wakasema, hakika huyu ndiye Bwana tuliyemngoja atukomboe. Anasema na tushangilie, maana mandhari ni nzuri sana, ule mji ni wa namna ya ajabu sana. Anasema na tushangilie kwa ajili ya wokovu aliyotupatia, maana kwanza hawakustahili, wamevikwa haki ya Kristo, wamekuwepo pale kwa kuzifua nguo zao. Nikasema sio suti kama niliyovaa hii, sio kama nguo hiyo uliyovaa. Hao watu wametubia dhambi zao, hawakwenda pale kwa sababu ni watakatifu sana, ila bidii ya kuanguka na kusimama kwao imesababisha wepo pale. Na ndio hata waliofika pale anasema watatupa taji miguuni pa Mwokozi, kwamba hawakustahili, ni neema ya Yesu Kristo, maana walianguka mara kadhaa, lakini wakasema hatutakubali kubaki katika kuanguka huku, tutasimama na kusonga mbele. Ndipo Yesu akaendelea kuwasimamia, wakasimama wakatembea, na hatimaye wanaonekana kuwa washindi. Wanasema tushangilie wokovu wake, sio wokovu wetu. Wokovu umeletwa na yeye ambaye alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo 13 mstari wa 8. Asema mwana-kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Alipokuwa anakuja ilikuwa tu ni udhihirisho. Ndio maana katika Kutoka 25 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba nao wanawanifanyia patakatifu nini nipate kukaa katikati yao, kwamba mpango wa wokovu unaonekana. Dhambi tu, maana Mungu wakati anaumba anajua dhambi itatokea. Na ndio maana katika miongoni mwa mafungu ya kwanza kabisa ya tumaini katika Biblia ni Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo uzao wa nyoka utakuponda kisigino wewe mwanamke, lakini wewe mwanamke utamponda kichwa. Ni habari kwamba wokovu unaanzia pale. Kwa hiyo Yesu anapokuja anakuja kuhitimisha kile ambacho kimeandaliwa. Kwa hiyo wao watu wanashangilia wokovu wa Yesu Kristo, maana pasipo yeye hakuna kitu chochote. Ndipo tunasoma hata katika Matendo 4:12 kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yote isipokuwa Yesu Kristo. Ndio maana Wakristo wote tunapoomba tunahitimisha kwa jina lipitalo majina yote, si jingine ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata waliokombolewa wanashangilia wakisema ya kwamba tushangilie wokovu wetu, maana huyu ndiye tuliyemngoja. Pamoja na dhiki tuliyopitia, huyu ndiye tuliyemngoja. Sikiliza mchana wa leo, Mungu pia ana habari nyeti nyeti sana kwa ajili yako na mimi. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mstari wa sura ya 2 mstari wa 9. Wakati huo kwaya ikiwa nasogea hapa mbele, tunapohitimisha mikutano hii, hatima ya kutosahau utambulisho wako. Tumeangalia mji mzuri Mungu ameuandaa kwa ajili ya wale watu wote ambao wameamua kutosahau historia ya utambulisho wao. Mchana wa leo Mungu anayo ajenda ya pekee ambayo ameiandaa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 2, msomaji, mstari wake ni wa 9. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasemaje msomaji?
lakini kama ilivyoandikwa,
Lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halijayaona wala sikio halijayasikia
anasema mambo ambayo sikio halijapata kusikia,
wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu,
Hayo mambo ambayo Mungu ameandaa, anasema jicho pia halijapata kuona, sikio halijapata kusikia,
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Sikiliza, kumbe hata kueleza.